Ujipake mafuta, Ujifike.
Ujivike mavazi yako.
Kwa hivyo kila Mungu anahitaji kitu cha kwanza uoge kuanzia kitofuni hadi vidole za mguu, na ujipake mafuta na ubadilishe nguo. Tuko pamoja? Ikiwa ufanyi hivyo ni machukizo. Sasa unapata mtu aogi na ajipake hayo mafuta na ako jinsi hiyo. Mwanamke, ikiwa uko na dreadlocks kwa kichwa, uko na gani yani, unaweza ukaoga hapo. Ndio hata unapata ya kwamba kwa kitanda unatoa harufu, ufundo, mvua ikikuangukia madone, unaanza kuwa sasa unafanya fanya tu hivi, yani mtu anashangaa yule mama sura nzuri amekuwa wazimu. Ni kwa sababu sasa unajikuna kuna tu inakuletea shida kwa kichwa na unaanza kuuma. Mpaka watoto wachanga mnawashuka nywele, ukifuruta nywele sasa mtoto analia akiumwa na kichwa na aoni mpaka mtoto anaendelea kuwa na maadili mbaya. Nywele ni ya kunyolewa na kuachiliwa ipiwe na upepo jinsi hiyo, sio ya kushuka. Tuko pamoja? Hii maguifu naweka sasa na choto nyingi kwa kichwa ndemeleta watu hata wafikiri vizuri. Unachapa mtoto simu iko hapo na unamchapa because it breaks the memory, because there is hapa tunaita kitu the meninges na kufanya unafikiria vizuri. Choto ikikuwa mingi sasa inalala.
Torati
22 mstari wa 5. Maandiko inasemaje?
22:5.
Yeah, the Bible says.
The Bible reads, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mme asivae mavazi ya mwanamke.
Kwa maana
Yule mwenye amevalia shuka ya Masai, angalia hapa mbele. Hebu njoo. Sie kukua, si sasa kuna nini? Mimi sili watu. Sasa nataka usome hilo fungu atufafanulie maana yake ni nini, ama ni kwa sababu ulikuwa umevalia raisoni. Mungu akusaidie.
mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Nataka usikize hilo fungu vizuri. Ni machukizo. Tuko pamoja? Sasa tukiwa hivi, hebu tuambie mavazi ya mwanamume ni yapi na ya mwanamke? Yale Mungu amekataa usivae.
Yale mwanamke hafai kuvaa ni trouser mwanamke. Na trouser.
Na mwanamume asivalie rinda kama hili. Si namna hiyo? Asante. Rudi na ukae, umejibu kadri na vile ilivyo. Sasa ukijiangalia wewe ukikaa hapa ni mwanamke, wafalia longi ama ufalii? Yaani hata kimaumbile tu ukiangalia haufai kuvalia longi. Hata ukienda katika msalani pale, si unapata kwamba ikiandikwa ni wanaume, si unaona imechorwa jinsi hii, ya wanawake ni rinda. Ukiwa umevalia longi, mbona wewe ni kwa ya wanaume? Ikiwa sasa hapo hujajidanganya wewe mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa katika hali hiyo, yaenda ikawa ukasema ya kwamba kuna ile inaitwa sijui inaitwa pencil ama inaitwaje, ile ya kushikilia sana ndio mnapenda kuvalia, unaonekana tu jinsi hiyo. Hiyo kama hiyo siwezi kuvalia mimi. Sasa kama hiyo unaweza ukasema, wacha tuchunguze tujue mavazi ya mwanamke ni yapi na ya mwanaume kutoka kwa maandiko. Kitabu Yeremia 13:26 tena Nahumu 3:5, lakini soma Yeremia 13:26 ikinenea wanawake wa Yerusalemu walikuwa wanavalia nguo gani? Maandiko yanasemaje?
13:20 13:26 of Jeremiah.
6. The Bible says, Yes.
Sorry. The Bible says, ajili ya hayo mimi nami nitayafunua ari chekwa tu.
Ndio hiyo. Kwa ajili ya hayo nitayafunua marinda yenu. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wanawake wa Yerusalemu walikuwa wanavalia nguo gani? Si namna hiyo. Kwa hivyo rinda ni la wanawake, na hawa wanawake walikuwa wanavalia ni wale wamemaliza, hawajamaliza kuzaa. Tuko pamoja? Mwenye amemaliza kuzaa ndiye anafaa kuvalia sketi. Lakini siku hizi wanawake wa siku hizi unapata kuna mimba, amevalia raizoni, amevalia rongi na mimba iko mbele, akizaa mtoto jicho moja iko hapa na nyingine iko hapa, ama anazaa zombi. Naona sasa shida penye imetokea. You need to be very free, sababu hapa ndio kuna nyungu ya mayai ya watoto. Sasa unaifinya, unazaa mtoto mwenye ana sura nzuri kwa sababu umemfinya sana. Hivyo ndivyo Mungu anasema, ikiwa umemaliza kuzaa uvalie sketi, ikiwa hujamaliza valia rinda. Sijui mbona mnakumbuka kwa kwayo mnavalia nguo nzuri rinda, lakini sasa barabarani ukimpata na hiyo ni kama sasa ni hatia. Na kuna ile nyingine tunavalia sasa inafagia huku chini, sio hivyo. It should be 9 inches from the floor. Hii ya kufagia pia usivae jinsi hiyo. Wenye niliona wako na hizo, enda kwa fundi akate kidogo.
Hayo ndio maandiko. Je, nguo za waume ni zipi sasa? Danieli 3:19 mpaka 21.
Danieli 3
19 mpaka 21. Biblia inasemaje? Najua naenda haraka kwa sababu niko na dakika kidogo sana hapa. Hili somo ni ndefu lakini nataka niende kwa haraka katika muhtasari ukaelewe.
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu,
Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu,
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki.
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki na Abednego.
Basi akatoa
Swali, Meshaki, Shadraka na Abednego wanaume wanawake?
wanaume.
Ndio hiyo somo 20 sasa na 20 hapo kuteremka.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na kuwatupa katika lile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Meshaki na Abednego
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao
Zao kidogo. Kwa hivyo wanaume huvalia suruali inaitwa trouser kwa Kiingereza. Hivyo nguo ya wanaume ni gani? Si ni trouser?
Naam.
Ya wanawake si ni rinda? Sasa ukinipata hakika nimevalia rinda, sasa nimetoka huko nimebeba vitabu na kuja hapa mbele kuhubiri. Utasemaje? Si utasema ni wazimu? Na wewe nikikuona umevalia rongi nikuona aje? Sasa wanawake, kitabu tunaita Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Nisomee hiyo ndio nikuulize hili swali.
Wagalatia 3
Mstari wa kwanza.
The Bible says, enyi Wagalatia msio na akili,
Enyi Wagalatia, yani enyi wanawake sasa weka hapo msiokuwa na akili.
ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo
Ni nani aliyewaroga? Ninyi ambao Yesu Kristo ameweka wazi mbele yenu ya kuwa amesulubiwa.
aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Naam.
Sasa ikiwa nyinyi wenye mko hapa, unajua kanisa hakuna kanisa hata moja. Na niliwaambia, I have been a Catholic for many years. I was born in a Catholic family. I have served the fourth highest rank in that church. I have been a Muslim for 4.5 years. I have been a Voice of Salvation, Voice of Healing and Salvation for 8 months. And then I have been an Adventist since the year 2001 up to date. And I will cease not to be an Adventist until Jesus comes. Sasa ikiwa nimepokea ujumbe huu wa ukweli na nikaidi, nani ameniroga? Hebu jiulize, nani amewaroga? Watoto, mtoto akizaliwa unasema ni baridi, unasema ni baridi. Kwani hapo Mwanza hakukuwa na baridi? Eh? Hayo mambo tufikirie vizuri, tufanye mabadiliko. Yesu akija tuende mbinguni. Si namna hiyo? Aliye na masikio, ninajua kwamba hili alichawaingia vizuri, lakini ukubali usikubali, huo ndio ukweli. Uanguke chini, utapike, ukufe, inabaki kwa hivyo. Sasa uamuzi ni wako. Mimi nimekuelekeza uamue kutenda vile maandiko imesema, uamue kutenda na kadri na mapenzi yako, uamuzi ni wako. Tuko pamoja? Sasa ningetaka ile kwaya zote zije hapa mbele. Mchukue mic wale wanaweza. Tunaimba wimbo 110. Uone ya kwamba hamna mwenye amefungiwa nje na hamna mwenye hatafungiwa kwenda mbinguni. Wale wanajua kuimba huo wimbo, mlango huu wazi, mje mbele. My brother, kusoma Biblia wewe ndio nimeacha mafungu mengi sana. Haya masomo ukitaka kuyapata, wewe ingia katika simu yako Teresi, kwa YouTube andika Innocent Wabuyere dressing code. Mambo Song 110. Channel yangu inaandikwa Innocent.
Bwana awabariki sana. Mnaenda wapi? Simama hapo tu. Haya mambo yote tumesoma, lakini kitabu hiki kama vile pastor alisema kitakusana katika milango ya hospitali, sababu utapona kupitia kwa mazingira ya Mungu unaposoma kitabu hiki. Kitakuelekeza jinsi tunajibeba na kujitunza katika mavazi, katika kukula na katika kufanya exercise, na zaidi ya yote Mungu atakusaidia. Kwa hivyo ukijipanga vizuri, mkipate mahali pale, Mungu atakubariki sana na hakika atakuonekania. Pastor, kwa imani juu nimehubiri, njoo uombe. Tusimame sisi wote tunapopata ombi la mwisho. Tukimaliza tunaenda kujiandaa kwa sababu ya leseni tunataka kupeperusha hewani ili ya kwamba Mungu azidi kuwabariki.
Let's pray. Our kind and loving Father in heaven, we thank you, Lord, for thy great love that you have shown to us. It is indeed a day that we have enjoyed. Thank you, Lord, for thy blessings. Thank you, Lord, for everything that you've done to us. Our hearts are happy, and everybody is happy because of the manifestation of thy presence in our midst. Touch each one of us that we may be ready to hear you again talking to us. Thank you, my Lord, for Pastor Innocent Makori. Indeed, he has shared with us a great, great verses that some of us we haven't even read. May this message, Lord, be a message that will convict us of our sins and prepare us for thy second advent. Thank you, Jesus, even for those who are hearing Who are listening, Lord, to this message tonight through the online platform. I pray, my Lord, that you remember them, you bless them, you keep them alive, because as we share the message, the message of hope, we receive life and we live longer and we live a good life and a happy life. Thank you, Jesus, for hearing us and give us more than what we've asked for this humble prayer in Jesus' name. Amen.